Hata mambo mazuri ambayo yatawasaidia katika maisha hasa ya mahusiano, lakini pia na maisha mengine kwa ujumla, kwa sababu sisi Tupendane tunasema ni chanjo ya ukatili. Wanaonifahamu wanajua nimepambana na ukatili kwa miaka mingi. Kwa hiyo hii ni project ambayo imekuja kuondoa ukatili kabisa. Ni chanjo, tunazuia ukatili. Sasa hivi hatuendi tena kutibu, yani kupambana na matatizo ambayo yameshatokea. Tunakwenda kukinga na kuhakikisha kwamba ukatili hautokei, na kama kuna dalili za ukatili watu waweze kukabiliana nazo mapema kabla hazijaleta madhara kwa nchi, kwa familia, kwa jamii. Kwa sababu tunajua serikali imetenga fungu kubwa sana la kupambana na ukatili. Tuna madawati ya jinsia ambayo serikali imetenga bajeti kubwa ambazo zingeweza kwenda kwenye maendeleo, zingeweza kuongeza madarasa, zingeweza kujenga mahospitali na vitu vingine vya kimaendeleo, lakini fedha zile zinaenda kule kukabiliana na wahanga wa ukatili na kutibu watu ambao wanapatwa na ukatili. Kwa hiyo sisi huu ni mradi ambao tumekuwa wabunifu kuleta kinga ya ukatili. Kwa hiyo watu wajiandae kuanza safari sasa ya mafanikio na kupata majawabu ya ukatili kwenye jamii na kuishi maisha yenye upendo, furaha na amani.
Wanaume mpo?
Tupo.
Tupendane.
Upendo, furaha, amani.
Mr. Aaron, mzungumza na wanaume ambao mara nyingi wanadhani masuala ya ukatili ni kupingwa na wanawake tu, au unapozungumzia vitu vya upendo mambo ya kike kike. Wewe kama moja ya wadau na wahamasishaji wakuu, nini wageni wetu watarajie, lakini ungependa kuiambia nini jamii kuhusiana na event hii, lakini pia na jamii nzima kwa ujumla kuhusiana na masuala ya ukatili?
Kuhusu ukatili, labda kuhusu ukatili niseme kitu kimoja kidogo tu. Sisi wote ni binadamu. Kila mtu ana haki ya kuwa na furaha, amani na upendo. Wote tumezaliwa ili tuishi, tuenjoy maisha. Kwa hiyo kama binadamu ukimwona mwenzako akipata matatizo, ana shida, tunatakiwa tusaidiane. Tulivyoumbwa, tumeumbwa kuishi pamoja, kushirikiana, kutawala dunia na kuijaza dunia na kufurahia zawadi ya maisha. Kwa hiyo hilo ndio neno letu la kwanza. La pili, ukatili tunaulea sisi, tunaukuza sisi. Leo tuna spend hela nyingi kusaidia watoto yatima, watoto waliokuwa mitaani, wametoka kwenye familia. Hawa watoto wote wametoka kwenye familia ambazo zingine hazikuwa sawa, zilikuwa labda zina matatizo, zimevunjika na ukatili. Haya matatizo yanaweza kutatuliwa kama tukitengeneza msingi, kinga ya kuanzisha elimu za mahusiano katika umri mdogo, familia, vijana, ili sasa tunapozaa na kulea watoto wetu wanaona mifano kwa matendo, sio kwa maneno. Utanifundisha kwa kuniimbia nyimbo zote, vitabu vyote, lakini kama matendo yako hayanifundishi, haunionyeshi chochote. Kwa hiyo tupendane, tunataka kuonyesha mfano kwa vitendo, lakini pia kwa kutoa elimu ya mahusiano kabla, baada na wakati tuko kwenye maisha.
Swali la Aaron limejibu maswali mengi kwa mtazamaji, lakini kwa kufahamu tu event hii imeifanya hapa Dar es Salaam. Je, watu wa mikoani na pembezoni wanaotazama, ni event itakuwa endelevu ama ni huku tu?
Event ni endelevu, lakini kwa sasa hatuwezi kusema kwamba tutaenda mikoa gani, lakini tuna plani ya kufanya hizi program ziwe endelevu na sio tu eventi za jioni, tutakwenda mashuleni, tutakwenda vyuoni. Kwa hiyo wajiandae kutuunga mkono, tuwe pamoja kuelimisha.
Tupendane.
Upendo, furaha, amani.
Asante sana, karibuni na enjoy the event. Hao ni Joyce Kiria na Aaron ambao ni waandaji wa event hii ya Tupendane, na wametuambia mambo mengi kwamba ni zaidi ya tunavyofikiria, sio tu mahusiano, lakini tupendane ni chanjo. Chanjo kwa sababu tunajua madhara yoyote yanayotokea lazima mataifa yajipange kuleta chanjo kabla.
Nimekuja campus, nimependa sana jibu la partner wangu hapa Aaron. Nimemuuliza tupendane, akanijibu nakupenda. Nakupenda pia. Miaka 20 iliyopita partner wangu Aaron tulikuwa pamoja. Na vitu ambavyo leo inawezekana unaona lifestyle yetu unayoiona leo ndio lifestyle ambayo niliiona miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo mimi niliona huo upendo kwake.
Unaje, ulijuaje?
Niliuhisi kwa sababu hapo katikati sikuona tena mpaka tena mambo yalivyorudi.
Kwa hiyo umenielewa nikisema watu wako kwenye mahusiano.
Ndio maana nikakwambia mimi nitoe huko, uliza wakina dada wengine. Mimi huko ni kwenye upendo na uelewa.
Yeah. Watu wako kwenye ndoa, watu wako kwenye mahusiano wanaishi muda mrefu, lakini hawako kwenye upendo, wako kwenye mahusiano.
Wamepiga makofi kuashiria kwamba wanakubaliana na hiyo pointi.
Ni sawa. Sasa swali liwe kwa nini
Sasa na ndio nitaka nije hapo, umewahi. Kwa nini mtu yuko kwenye ndoa au yuko kwenye mahusiano lakini hakuna upendo? Hasikii upendo.
mila na desturi
Mila na desturi ndio kitu gani?
imekuwa ni norm, imekuwa ni norm, imekuwa namtafuta nikimkamata.
Vitu vingi tunasema mila na desturi. Huyo mila na desturi ni nani?
Yaani ni hivi, watu wengi sisi wa Tanzania tukiangalia kwanza wasichana, ukifika miaka 20, 21, 22, utaolewa lini? Mbona una mtoto? Umeona? Kwa wanaume pia kuna wachache, unaoa lini? Kwa hiyo mila zetu na culture yetu tuliyorithi, swala la kuoa hatuku associate sana na upendo. Ilikuwa ni jambo ambalo kama nikiamka asubuhi naenda kupiga mswaki, naenda kuoga,
Okay.
sijui unanielewa. Limekuwa ni jambo lilikuwa kama ni yani jambo la kawaida, lakini kwamba nikifika miaka fulani nitaoa au nitaolewa, nitazaa.
Utaoa au utaolewa? Kwa haijalishi huyo mtu mna connection kiasi gani.
Umeona? Labda wataangalia sijui ana vihela hela au baba mwanamke uko wao hawana magonjwa sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini upendo haukuwa source au chanzo cha hayo mahusiano. Na tukienda nyuma zaidi, ndoa zilikuwa ni biashara.
Mambo ya mila na desturi hayo.
Mambo ya ilikuwa ni biashara. Unaolewa labda upande wetu ili upate mashamba, sijui ng'ombe nini, maisha yanaendelea.
Pate ng'ombe. Kwa hiyo sio upendo.
Sio upendo.
All right.
It was business. Tukirudi nyuma zaidi huko, watu walikuwa wanafunga ndoa kwa sababu waweze kuwa na watoto wengi ili waweze kuwa na mashamba, wafanye biashara. Kwa hiyo ilikuwa ni kama umilikaji wa rasilimali watu,
Sio upendo.
sio upendo.
Sasa hapa mbona somo litakuwa refu sana. Ningependa kwa wewe ambaye labda hujawahi kunisikia, nikuhakikishie umaarufu wangu katika jamii umejengwa na machozi mengi, maumivu makubwa ya wanawake wa Tanzania ambao wamepoteza maisha, ambao wamepoteza viungo vyao kwa sababu za ukatili. Na ukatili mwingi ni ukatili ambao umekuwa ukitokea majumbani. Naweza kusema 90% kama sio 95 na zaidi, ukatili wa majumbani unatokana baina ya wapenzi, baina ya watu ambao wana mahusiano. Kwa hiyo ndio maana hii Tupendane ikazaliwa. Kwa hiyo kabla sijaendelea zaidi, ningependa partner wangu Aaron aweze kusalimia. Baada ya kusalimia, tupate kuwaeleza kwa kina kwa nini Tupendane na malengo yake ni nini na inawalenga watu gani, ni wa umri gani, ni wa kaliba gani, ni wa jinsia gani, na mambo mengine ambayo yanahusiana kwanza na Tupendane, kwa sababu kuna watu wakiona aka kapicha hapo nimemlalia partner wangu hapo kifuani, wanaona Tupendane itakuwa ni kitu cha yani labda cha mapenzi mapenzi, baby baby, alafu inaishia hapo. Nataka niwahakikishie Tupendane ina maono makubwa ya kuponyesha taifa letu dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.